Ambapo mamlaka za serikali za mitaa zimetakiwa kuacha kuwatoza ushuru wajasiriamali wadogo wanapopita katika wilaya kwa ajili ya kusafirisha bidhaa kwenda sehemu nyingine kuuza. Imeeleza kuwa pamoja na kuwa kinyume cha sheria, suala hilo linaathiri ukuaji wa ustawi wa biashara kwa wajasiriamali hao, hali ambayo inaweza kuua mitaji na wengine kushindwa kurejesha mikopo. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Emmanuel Michael.
Katika ziara yake inayoendelea mkoani Geita, Katibu Mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana amekutana na wajasiriamali wanaofanya biashara ya samaki na dagaa katika soko la Runzewe wilayani Bukombe. Hata hivyo, kero kubwa hapa imekuwa juu ya vizuizi barabarani na kutozwa ushuru kila wilaya wanakopitisha bidhaa.
Kwa kuwa tunasumbuliwa mara kwa mara na vizuizi vya maliasili barabarani wakati wa kusafirisha dagaa na samaki toka wilaya moja kwenda nyingine, kwamba vibali hivyo si halali na wakidai kulipia vibali hivyo kwa kila wilaya tunayopita. Tunaomba serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia Katibu Mkuu wa Chama Taifa kufikisha kilio chetu kwa viongozi husika.
Sababu kuna vibali vinavyotolewa vya kwamba vinakuruhusu kwamba mkoa ana wilaya hadi wilaya, kwamba labda huu ni mkoa wa Kagera, unaitoa tu kile kitambulisho chako tayari kinakuposti kwamba kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa haya mazingira hatufanyi hivyo. Mtu anafika sehemu anakubana tu, kwa sababu tayari, kwa sababu ana beria, anadhamiria kutumia beria yake, ndio silaha yake. Ndio maana sisi hatuendelei.
Katibu Mkuu wa CCM anasema utozaji ushuru wa bidhaa moja kila wilaya ni kinyume na sheria.
Sheria inasema hivi, ukilipa kodi mara moja ulipi tena. Huu utaratibu wa kila wilaya unapopita kudai kodi ni utaratibu mbovu, haufai, kinyume cha sheria.
Kinana anasema atahakikisha kuwa swala hilo linashughulikiwa na kutafutiwa ufumbuzi haraka iwezekanavyo.
Na mimi nachukua hiyo dhamana. Mtu akilipa ushuru mara moja asiguswe tena, ana karatasi yake anatembea nayo. Akikuuliza mtu ushuru vipi, unamwambia karatasi hapa. Hapa tulipo ni nchi moja au nchi ya pili? Sema nchi ile ile, karatasi nimeshalipa ushuru huo, unavuka. Akikusimamisha tena Muleba, mwambie nilishalipa huko Bukombe, karatasi ya ushuru hii hapa, anakupitisha. Haiwezekani mtu alipe mara tano.
Katibu Mkuu wa CCM bado yupo mkoani Geita kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2010 na kusikiliza kero za wananchi. Emmanuel Michael, Star TV, Geita.